Sasa tunaungana na mwandishi wetu Francis Ode ambaye yuko Rongai na amezungumza na waathiriwa wa mapigano ama waathiriwa wa maandamano ya jana yaliyotokea huko Rongai ambapo watu wawili walifariki. Francis.
Naam, Swaleh Mdoe, nipo Ongata Rongai, eneo ambapo mkasa ama mapigano jana yaliweza kuzuka eneo hili. Siku ni ya pili ambapo hali ni tulivu kwa sasa, ila tumeweza kutembelea wale wazazi ama wale wazazi wa mtoto ambaye aliweza kupigwa risasi na kuweza kupoteza maisha yake. Tumeweza kuelekea katika makafani ya Ongata Rongai sub county ambayo inapatikana eneo hili, na tukaweza kushuhudia kwamba mtoto ule ana miaka 12 ameweza kupoteza maisha yake, ila sasa hapa nilipo niko na wale wakazi ambao walikuwa hapa jana, na tuweze tukupata taswira kamili ya nini haswa kiliweza kufanyika jana na lipi ambalo limefanyika. Upande wangu wa kulia ni jumba la Clean Shelf ambapo eneo hili ilikuwa eneo ambapo kulikuwa kuna porwa. Jumba hili la Clean Shelf ndilo jumba ambalo lilikuwa linaporwa jana na ilikawa limedhibitiwa baadaye na askari ambao waliweza kuja eneo hili na wakatuliza hali, na wale ambao ni waandamanaji wakaweza kurejea manyumbani. Hali ya sintofahamu ilikuwa inafanyika hapa jana mpaka mida ya saa 3 ambapo askari waliweza kuja na kudhibiti eneo hili na kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili limeweza kusalia salama salmini. Asubuhi ya leo hali imeweza kuwa tulivu eneo hili, sasa hivi hali ni tulivu, ila nikupeleke tu kwa mmoja ama wakazi wa hapa waweze kusema nasi hali ilikuwa vipi na ilikuwa kuwaje mpaka hali ya maafa yakaweza kutokea eneo hili. Labda njoo tuseme nasi alafu tutaanza kwa majina, tuambie nini haswa kilifanyika.
Mi naitwa Tony, mi ni mkazi wa hapa Rongai, so nafanya kazi around hapa. So jana kuli happen ilikuwa maandamano, so tukadhani maandamano itakuwa ile peaceful, but ikuwa vile vile tulikuwa tuna expect itakuwa. So kulipatikana hiyo theft, watu waliiba, walivunjavunja maduka za wenyewe, yeah.
Naambiwa kwamba kulikuwa na mshike mshike kati ya askari na wale waandamanaji.
Aha.
Askari mmoja akaweza kupigwa vibaya sana. Je, hili lilikuwepo?
Yeah, hiyo ilikuwa askari moja, yes, alipigwa sana, sijui hao waliaga, hao wako sawa, hao walipelekwa hospitali, hiyo sina idea.
Maoni yako kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea yalikuwa hapo jana?
Maandamano ile ilikuwa hapa jana, ule musika mkuu, mimi ninaweza blame president. Kama president angeashughulikia yale wananchi wanataka, hii yote inge happen. So mimi yoyote ili happen hapa jana, mimi nita blame president. Yes, mister.
Labda tuweze kuongea na mwanaharakati mmoja Swaleh Mdoe aweze kusema nasi. Wanasema kwamba waliweza kuchukua miili, wameweza kushuhudia miili miwili ambayo ya wale ambao walikuwa eneo hili katika mochari mbalimbali. Aweze kusema nasi tu ilikuwaje, na nyinyi wakati mlikuwa mnachukua wale ambao walipatwa na majeraha mlikuwa mnawapeleka wapi na wako katika hali gani?
Kwa majina naitwa Solo Dennis. Mimi ni youth leader Ongata Rongai na bado mimi ni mwanaharakati. Kwanza kabisa tukiongelea kuhusu maandamano kidogo kabla tujakuja kwa waathiriwa, ningelipenda kusema kwamba kisheria mtu yote anakubaliwa kuandamana, bora ukuwe ni wa amani, wanasema peaceful demonstration. Japokuwa pia hatuwezi kusema ya kwamba katika uandamanaji tunapaswa kwenda kuiba vitu vya wenyewe ama kupasua vitu, hapana. Japokuwa pia kisheria inapaswa kukuwa na maandamano na iko na ni ya haki. Afisa wa polisi ndakana wanachunga waandamanaji wale ambao hawana nia potovu, kwa sababu kati ya watu 10, 8 wanaweza kuwa kuna nia nzuri, wawili wana nia potovu. So tunasema ya kwamba kwanza tukio la jana, tusiseme maandamano ni baya, tuseme ya kwamba wakati tunaandamana tuchunge mali yetu na wale waandamanaji pia wahakikisha kwamba mali haiporwi. Ya pili pia tuseme kikatiba, tunatakiwa kuandamana ili kuleta usawa katika jamii na pia kuleta ugeuzi ambao utakuwa na manufaa katika jamii. So tusiseme ya kwamba wezi walikuja kuandamana, hapana. Tuseme ya kwamba kulikuwa na maandamano ya amani, japokuwa katika harakati ya maandamano ya amani tukio ambayo ilianza kutokea sio matukio ambayo ilikuwa ya kusaidia jamii ama ya kuleta uzuri katika jamii. So vifo vimetokea.
Na tunasema kwa familia ambao wamepoteza wapendwa wao, poleni sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu awafariji na kwamba siku nyingine kukiwa na maandamano kusikuwe na tukio kama hilo, na tunaomba pia sheria usitumie nguvu mbadala wakati ambapo wanajaribu kutegua waandamanaji ambao wana uzuri na wale ambao wana ubaya. So far sasa hivi tumekuwa katika kule katika morgue kule Saitoti tumeconfirm mwili ya kijana mmoja ambaye yeye hakukuwa katika kuandamana, tuseme vile, na kama mtu alikuwa kuandamana basi akapigwa kibahati mbaya ni risasi moja, japokuwa amepiga zaidi ya risasi tano, inamaanisha kwamba huyo alipigwa kimakusudi na madhana tofauti tofauti. So tusiseme ya kwamba ingekuwa ni kijana amepigwa hapa clean shelf na amepigwa risasi nane, sawa, huyo ni mwizi. Usiingie ndani hapo sasa, wewe sio mwandamanaji. Ukipatikana ndani ukiiba, wewe ni mwizi, hujakuwa mwandamanaji. Lakini mtoto mdogo kunini, sisi kama watu ambao tunatetea haki za kibinadamu tunasema ni makosa, na kama ni makosa tusiite ni nzuri. Pia kuna mmoja ambaye ameconfirm ambaye amepelekwa ni I think ni City Mortuary au ameconfirm pia huyo ameaga dunia, na pia kuna majeruhi kwa sasa bado tunafukuzia, bado tunafuatilia tuone kwamba ni watu wangapi, tuwe na idadi ambayo sio tu ya kusema, bali ni idadi ambayo tunaweza kudhibitisha.
Mdoe, hali ni kama hiyo ambapo kwa sasa tunaweza kudhibitisha kwamba wawili wameweza kupoteza maisha yao, wengi wangali katika hospitali. Tumeweza kuingia pale hospitali ya Saitoti ambayo kwa sasa inajulikana kama Ongata Rongai Sub County Hospital na kuweza kudhibitisha wale ambao walikuwa na majeruhi, japo tumeweza kusema na wawili watatu wakathibitisha kwamba mmoja ana majeruhi ya risasi, wengine ni majeruhi ya kawaida, ila kwa sasa tutakuwa tunakuletea haya jioni kuweza kuongea na wale familia ya wale ambao wameweza kupoteza maisha yao na kuweza kukupatia taarifa kwa kina. Timu hapo saa 1. Swale.
Naam, Ode, asante sana kutoka Rongai kwa taarifa hiyo.